Historia na teolojia ya sarafu iliyopotea kwa mujibu wa Luka. The history and theology of lost coin according to Luke. Hiyo ni kwa faida ya wale wanaojua. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na katika hii somo tunalisoma katika Injili ya Luka sura ya 15 aya ile ya 8 mpaka ya 10.
Mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotelewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Ehe, ndio.
Na akisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyonipotea.
Iliyonipotea.
Nawaambia vivyo hivyo, kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye.
Ndio. Atubuye. Sana. Sasa kuna mambo manne ya haraka haraka kwenye hicho kisa. Mambo mangapi? Manne. Kwa haraka haraka kabisa, yanajitokeza tu. Ya kwanza, kuna tukio baya au habari mbaya ambayo ni nini? Ni kupotea kwa hiyo sarafu. Hebu sema kupotea.
Kupotea.
Kwa hiyo hiyo ni habari mbaya. Ni wazi ukipoteza kitu chako unachokipenda ni habari mbaya, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo ya kwanza kabisa kwenye hiyo hiyo mistari mitatu tuliyosoma, jambo la kwanza kabisa ni habari mbaya ya kupotea kwa shilingi, namba moja. Namba mbili, kitu kinachojitokeza hapo haraka haraka ukikitazama tu vizuri unaona ni kwamba ni kutafuta, bidii ya kutafuta, bidii ya kutafuta. Maana yake hapa kuna habari njema nyingine ya mtu ambaye hakati tamaa, amepoteza lakini anatafuta. Kwa hiyo kuna kutafuta hapa. Jambo la pili hilo, kutafuta au bidii ya kutafuta. Jambo la tatu, kama unaangalia haraka haraka kabisa, ni matokeo ya kutafuta ambayo ni habari njema tena, kupatikana kwa sarafu. Jambo la tatu, kupatikana kwa sarafu yalikuwa ni matokeo ya kutafuta. Kupatikana kwa sarafu, imepatikana. Imepatikanaje? Kuna mtu ameweka bidii ya kutafuta. Alafu jambo la nne na la muhimu la haraka haraka ni sherehe. Hebu sema sherehe.
Sherehe.
Kwa hiyo kuna shangwe hapo. Kama tungetumia lugha ya duniani tungesema kuna bata linaangushwa hapo, kwa sababu kuna sarafu imepatikana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Mambo mangapi mpaka hapo haraka haraka? Manne. Ya kwanza tumesema nini? Ni habari mbaya, kupoteza sarafu. Ya pili nini? Bidii ya kutafuta. Ya tatu, matokeo ya kutafuta, maana yake kupatikana kwa nini? Kwa sarafu. Ya nne, kama tuliweka bidii, kama tulisikitika wakati inapotea, ni sawa. Hebu sema ni sawa, kwa sababu ni muhimu kusikitika kama nimepoteza jambo la muhimu na jambo la thamani. Alafu kama nimeweka bidii kutafuta kitu changu nilichokipoteza, na yenyewe ni sawa. Hebu sema ni sawa, kwa sababu lazima nifanye uthubutu wa kujaribu kutafuta. Alafu jambo la tatu nikaipata, na yenyewe ni sawa. Hebu sema ni sawa, kwa sababu ni matunda ya bidii niliyoiweka. Alafu jambo la tatu ni muhimu nikasherekea jasho langu nililolitoa kuitafuta sarafu. Kwa hiyo nikifanya sherehe, mtu asiniulize na haribu pesa, kwa sababu hawakunisaidia wakati natafuta. Kwa sababu nimeipata, wacha nishangilie mwenyewe. Kama nilikuwa na haki ya kusikitika, nina haki ya kufurahia jitihada nilizoziweka. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na sisi kuna mtu hapa tunamtafuta. Kwa kama alipotea ni sawa, na tulikuwa nao haki ya kusikitika. Lakini pia siwezi kutoka Dodoma tu hivi hivi, watu hawawezi kutoka walikotoka hivi hivi. Kuna mtu tunamtafuta, na tutakapompata tukasherehekea, watu wasituulize kwa nini tunasherehekea, kwa sababu tutakuwa na sababu ya kusherehekea. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Hebu angalia jirani yako, ambia sio wewe kweli tunayekutafuta. Mwangalie kabisa, sio wewe tunayekutafuta.
Sio wewe tunayekutafuta.
Amesemaje? Haleluya. Haleluya.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yuko mtu mmoja hapa tunamtafuta. Mimi sifahamu ni nani, lakini nina matumaini hii jitihada ambayo imewekwa na walioandaa mkutano huu, tukaungana nao sisi tuliotoka nje ya jimbo hili, nataka nikwambie kuna mtu atapatikana. Mpaka siku ya mwisho hapa kutakuwa na shangwe la nguvu hapa. Sasa kuna mtu atakuwa amepatikana. Anatoka dhehebu gani? Anatoka kanisa gani? Anatoka dini gani? Mimi sifahamu, lakini atapatikana.
Amina.
Unajua kosa kubwa lililofanyika ni huyu mtu kupotelea kwenye huu mkutano. Na kama amepotelea hapa, tutamtafutia hapa hapa. Mwaka juzi nilipokuja nilifundisha juu ya ujasiri wa mwana mpotevu. Waliokuwepo wanakumbuka vizuri. Sasa leo sifundishi ujasiri wa mwana mpotevu. Leo nafundisha bidii ya kutafuta sarafu iliyopotelea ndani. Na visa hivi vyote vipo kwenye sura moja ya mwinjili Luka. Sura ya 15 yote ya Injili ya Luka imebeba neno moja tu kubwa. Hebu sema neno moja tu.
Neno moja tu.
Linaitwa kutafuta. Hebu sema kutafuta.
Kutafuta.
Hilo tu. Yaani kama mtu anakuambia chagua neno moja tu kuhusiana na Injili ya Luka sura ya 15, basi hiyo sura ya 15 imebeba neno moja tu kubwa linaitwa nini? Kutafuta. Ndio maana ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, ukisoma tu vizuri pale, ukasogea mbele kidogo, kisa cha kwanza kabisa kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 7, anasimulia juu ya yule mchungaji aliyekuwa na kondoo 100 akapoteza mmoja, 99 akawaacha, akaenda kutafuta mmoja, akampata, akafanya sherehe. Si mnafahamu hicho kisa? Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kisa cha pili ni hiki, aya 8 mpaka ya 10. Mwanamke aliyepoteza sarafu ndani akaitafuta, akaipata, akafanya sherehe. Kisa cha tatu ni cha mwana mpotevu kuanzia aya ya 11 mpaka ya 24. Kiko pale kisa cha tatu, yule kijana aliyepotelea mbali, na mwaka juzi tulijifunza ujasiri wa mwana mpotevu. Kisa cha nne ambacho hakiongelewi sana ni kaka yake na mwana mpotevu, ambaye yeye aliona wivu baada ya kusikia mdogo wake aliyetapanya mali akarudi akafanyiwa sherehe, alafu yeye akamuonea wivu, wakati rasilimali zilizokuwa zinatumika kufanya sherehe ni za baba yake. Kama ni kusikitika, alikuwa ni baba wa kusikitika, maana ndio alipotezewa hela zake, sio kaka mtu ambaye mgao wake ulikuwa hujaguswa. Wivu, hebu sema wivu. Kwa hiyo ilibidi baba awaage meza kuu kwenye sherehe ya kumpokea huyu aliyekuwa amekufa akafufuka, aliyekuwa amepotea akapatikana. Ikabidi asema samani kidogo, nimesikia kaka mtu amegoma kuingia ndani. Ikabidi achomoke aende getini amlete naye, ambia nimekaa na wewe siku zote, wewe hujawahi kula kwenye shamba la nguruwe, ila huyu mwenzako kaja ananuka mbolea ya nguruwe hapa. Sasa tunashangilia amepatikana, wewe unakasirika. Wewe siku zote si tunakula pamoja nani? Ikabidi na yeye naye amtafute ampate. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wamekaa hapo wanasumbuliwa na wivu tu. Alafu wivu unawala wa mambo yasiyowahusu. Yule kijana wakati anaondoka, kwanza aliomba urithi wa baba yake, akaondoka zake, akaharibu. Kama ni kupoteza, ni watu wawili waliokuwa wamepoteza mali. Huyu aliyepoteza mgao wake na huyu aliyetoa mgao wake pengine bila kupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka hapo kaka mtu hisa zake zilikuwa hazijaguswa. Zilikuwa hazijaguswa. Kwa hiyo yule kijana aliporudi, baba mtu bado akasema, hey, mwanangu umerudi. Akachukua sehemu ya mali zake akamrudishia utukufu mwanae. Pete, viatu, kanzu, ndama pale, kula mishikaki ya kutosha, kula bata, watu wakanywa divai, wakafungua champagne. Safi. Kaka mtu akale. Mpaka hapo hakuna mgao wala pesa ya kaka mtu ilikuwa imeguswa. Kilichomuumiza ni nini?
Sherehe.
Sherehe. Sasa kwani kilichokuumiza ni kitu gani? Sina wewe umeambiwa, umekatazwa usishiriki sherehe.
Wivu.
Maana watu walialikwa na wewe ni sehemu ya sherehe. Kwa sababu angezuiwa asiingie kwenye sherehe, alikuwa na hoja. Huyu hakukatazwa kusherehekea.
Wivu.
Wivu kwa sababu rasilimali yeye alikuwa anajua sasa kwa sababu yeye ameenda Vilivyobaki vyote baba akifa ni vya kwake. Jamaa likatia timu tena, manake litapata mgao kwa mara ya pili. Jamaa roho ikamuuma. Kuna watu hapa wanaenda kupata mgao mara ya pili kwa sababu wameamua kurudi, wako hapa. Haleluya kwa Yesu Kristo. Isikusumbue yale yaliyopotea, kwa sababu hali mgao wako anakula kwenye mgao wa baba yake, anakula kwa baba yake. Hata sisi tutakula kwa baba yetu aliyekuwa mbinguni, huyo ndiye anayetupatia. Isikusumbue nimepoteza shilingi ngapi. Hivi visa vyote vinne kwenye Injili ya Luka sura ya 15, nimesema vyote vinabeba neno moja linaitwa kufanya nini? Kutafuta. Na leo tumechagua tu kisa kimoja cha sarafu. Sasa visa vyote hivi vinne, kondoo aliyepotea, sarafu, mwana mpotevu, kaka yake na mwana mpotevu, hivi visa vyote sio visa vilivyotokea katika uhalisia, isipokuwa Yesu anatunga hadithi kwa ajili ya kufundishia. Ni kama tulivyokuwa tunasimuliwa hadithi, wazazi, walimu wanatusimulia, wale wazee wa zamani zaidi wanajua vizuri. Bibi anakaa na wasimulia hadithi ya sungura na panya, panya sijui na simba, nani na nani. Baadaye tunaulizwa hadithi hii inatufundisha nini? Kwa kisa cha mwanampotevu Yesu anafafanua, anafafanua, anafafanua pia na hicho hivyo visa vingine vitatu. Kwa hiyo kwenye sarafu Yesu anaonesha tena umahiri mwingine wa kutunga hadithi. Biblia fulani ya Kiingereza cha zamani sana inaitwa King James inasema, Biblia yangu sijui nimeipotezea wapi, lakini nilikuwa nasoma kwenye maelezo yake, inasema kuna visa zaidi ya 150, hadithi zaidi ya 150 ambazo Yesu anazitunga na kuzisimulia. Sasa watu wengi huwa wanafikiri ni matukio ya kweli. Ni hadithi. Kwa mujibu wa King James anasema zaidi ya 150. Yesu anaonyesha ubingwa wa kutunga hadithi zenye mafundisho makubwa, lakini hadithi zile zilikuwa zinazingatia mazingira ya wakati huo ya Wayahudi. Yalikuwa yanazingatia, hadithi hizo zilikuwa zinazingatia uhalisia wa nyakati zile, sheria, taratibu, tamaduni na mapokeo ya nyakati zile katika dini ya Kiyahudi. Kwa hadhira yake ile tunaita audience au wasikilizaji wake walikuwa wanamuelewa kupitia hayo mafundisho au hizo hadithi. Na mwalimu mzuri ni yule anayeweza kusimulia vizuri hadithi kwa wanafunzi wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa katika historia ya sarafu, hii sarafu inayotajwa hapa, wale wazee wa zamani wa miaka 60 kurudi nyuma wanaweza kuwa walishuhudia sarafu yenye shimo katikati. Wangapi tuliwahi angalau kuziona? Hata sisi tuliozaliwa siku hizi tuliwahi kuziona zile sarafu zina tobo katikati. Wale ambao tuliwahi kupata bahati ya kwenda kwa waganga, mara nyingi walikuwa wanatutuma hizo ili tuzindike mambo yetu. Wangapi walishawahi kutumwa na mganga sarafu yenye shimo katikati? Nyosha mkono juu, hata mimi niliwahi kutumwa ili timu yetu ishinde. Nyosha juu. Unaona watu hawanyoshi. Wakati walipewa na wanazo. Tunaitafuta hiyo sarafu sisi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa katika Uyahudi kulikuwa na hiyo sarafu inaitwa shekeli. Hiyo shekeli ilikuwa na shimo katikati, ilikuwa na tundu katikati. Sasa lilikuwa linapokuja swala la binti wa Kiyahudi ambaye ni bikira bado mwanamwali, anachumbiwa na kijana wa Kiyahudi ambaye naye anakuwa hajagusa mke, kama tunavyosoma kwa Maria na Yosefu. Inapofika mahala binti akapata kijana wa kumchumbia, taratibu zikafanyika, barua zikapelekwa za posa, wazee wakakaa. Kijana anayeposa alikuwa anapangiwa mahari sarafu 10. Anasema ni mwanamke gani Atakuwa na sarafu 10 alafu apoteze moja asiitafute. Unajua, kama unaleta kwenye mazingira yetu ya sasa hivi, hili somo unaweza usilielewe kabisa, kwa sababu sarafu au tunaita coin kwa Kiingereza, sarafu ni ile pesa ambayo sio noti, ndio inaitwa sarafu, labda kwa faida ya watoto ambao hawajui. Fedha ya pesa tunayopewa kwa Tanzania, matumizi yetu kwa sasa yanaanzia shilingi 50, si ndio hivyo? 50, 100, 200 na 500. Hizi ndio sarafu tuko nazo Tanzania 4. Kama nimekosea mtanikosoa. Baada ya hapo tunaanza noti ya 1000, 2000, 5000 na 10,000. Kwa hiyo hizi kuanzia 500, 200, 100, 50 ni sarafu. Sasa hata Tanzania niliwahi kuona sarafu ya zamani iliyokuwa na shimo katikati. Sasa kwa kipindi hicho, kwa Tanzania leo hii kisa hiki ukitaja tu sarafu imepotea. Manake sarafu ya thamani ya juu kabisa ya Tanzania ni 500. Ukiweka kwenye mazingira yetu ya sasa hivi unaweza usipate dhana, usipate concept. Unaweza usielewe. Hivi sarafu moja ya shilingi 500 nikipoteza inaweza ikanipotezea muda kweli, mpaka nianze kufurumushua vitu ndani niitafute, alafu baadaye niite watu tufanye sherehe. Utakuwa ni ujinga, si ndio hivyo? Sasa mnisikilize. Kwa kipindi hicho hii sarafu inayotajwa hapa, hii sarafu 10, Yesu jinsi anavyotunga hadithi, ilikuwa ni kiwango cha mahari anachotajiwa mtoto wa kiume. Alafu kiwango hicho anapangiwa siku ya kukipeleka. Akishapeleka hizo sarafu 10, anakabidhi kwa mama wa mtoto. Kwa Wayahudi mtoto anarudi kwa mama. Akishazikabidhi zile sarafu 10, kumbuka zina tundu katikati, zinatengenezewa tasbihi kama unavyoona ya rozari, zinatengenezewa kama ushanga. Sasa nikitumia neno ushanga naweza ikawa inaleta ukakasi kidogo, lakini sina maana hiyo. Mwambie jirani yako, mwalimu hana maana hiyo.
Mwalimu hana maana hiyo.
Ukienda huko sasa utakuwa umetenda dhambi mwenyewe. Inatengenezwa kama unavyoweza kuona rozari, inatungiwa uzi, zinawekwa zile sarafu, unageuka unakuwa mkufu. Ule mkufu ndo unatengenezwa unakuwa mkufu wenye sarafu 10. Kwa hiyo siku ya harusi, ili yule mfungisha ndoa, yule mshuhudia ndoa, kama ni kuhani au mzee wa ukoo, kwamba kamlete bibi yako, mlete mchumba wako, ili kusudi mfunge ndoa, ili idhini ya ndoa kufungwa itoke, ilikuwa lazima hizo sarafu 10 ziwepo. Na walikuwa wanaitwa wazee, wanazihakiki, ehe, mahali mliopangiwa kilikuwa kiasi gani? Anasema zilikuwa ni sarafu 10. Ehe, mzee fulani, mzee Sifaeli, nenda kahakikishe, je, hizo sarafu 10 ni zenyewe? Ndio. Anaenda anazihesabu, zipo 10. Kwa hiyo kama zipo 10 sasa yule binti anavalishwa rasmi na yule bwana wake. Yule mama aliyekuwa amezitunza, mama wa msichana, anazitoa anamvalisha msichana, alafu baada ya pale ndoa sasa inafungwa rasmi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka muone thamani sasa, ili ndoa iendelee. Kama ni kwenye mazingira sasa hivi, kadi zimechapishwa, ukumbi umeshalipiwa, wapiga kamera wapo, watu wamesafiri kutoka ndani na nje ya nchi kuja kushuhudia hiyo sherehe, alafu wanakuta sarafu ziko 9, ndoa siku hiyo haifungwi. Nataka muelewe sasa kwa nini huyu mama anaisaka kwa tochi sarafu, kwa sababu sarafu imebeba tukio muhimu. Hebu sema tukio muhimu.
Tukio
Kwa sauti sema tukio muhimu.
Tukio muhimu.
Sarafu imebeba nini jamani? Tukio muhimu. Tukio gani muhimu? Ndoa au nini? Harusi. Nyote mnajua vizuri mama aliyemtunza vizuri binti yake, jinsi anavyofurahia kuona binti yake anaolewa na mwanamume wa ndoto yake. Sasa kitendo cha ile sarafu kupotea wakati harusi ni wiki ijayo, watu wana kadi, watu wana mialiko, Wageni wa kutoka mbali wameshaanza kufika, na pengine majuzi tumemaliza na send off, alafu sarafu haipatikani. Unaweza ukafikiria huyo mama alikuwa na stress ya kiwango gani?
Tumbo linauma.
Tumsifu Yesu Kristo. Nataka muelewe sasa, kwa sababu mkichukua sarafu ukaiweka tu kwenye mazingira ya Tanzania, unaweza usielewe kwa nini huyu mama aitafute namna hii. Kumbe hii sarafu imebeba tukio. Tukio hilo lililobebwa ni harusi, harusi ya mwana mpendwa, ya binti mpendwa, ambayo sarafu hiyo isipopatikana harusi haitafanyika. Kwa hiyo itakuwa ni fedhea kwa familia ya binti, kwa sababu kijana na wazazi wake walikuwa waaminifu, walileta mahari kamili mbele ya wazee na sahihi ziliwekwa kuthibitisha mahari ilitolewa. Leo hii kama sarafu inapotea, tafsiri ya kwanza, mama ni mdokozi au wazazi wa binti ni wadokozi, hawataki mtoto wao aolewe. Ni kashfa, ni skando, ni hali ya kudhalilisha. Unaweza ukafikiria ukoo uliopoteza sarafu ungekuwa uko katika hali gani, ukoo wa huyo binti. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kuna kitu sasa nataka mnielewe. Tunapoona huyu mama anaweka bidii kuitafuta, hakuwa anatafuta harusi, hakuwa anatafuta sarafu, alikuwa anatafuta kuokoa harusi ya binti yake. Unisikilize, hakuwa anatafuta sarafu, alikuwa anatafuta ndoa ya binti yake. Hakuwa anatafuta sarafu, alikuwa anatafuta heshima ya familia, heshima ya ukoo, heshima ya binti yake. Hakuwa anatafuta sarafu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Sarafu ni kiwakilishi cha tukio kubwa la thamani. Ndio Yesu anatunga hii hadithi kuonyesha namna ambavyo mimi na wewe, ukija sasa kwenye teolojia, ni wa thamani sana. Kuna watu hapa wamepotea, hawajui kwa nini makongamano haya yapo. Wako viongozi wa kanisa, wako viongozi wa madhehebu, hata hawaamini kama Wakatoliki tunahubiri. Nataka nikuambie, hatuhubiri kwa sababu ya kutafuta sadaka, hatuhubiri kwa sababu ya kutafuta utukufu wetu. Tunahubiri kwa sababu kuna mtu amepotea na amebeba Injili. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kwa sababu kuna msichana mmoja yuko baa, lakini sisi hatuna shida na baa, tuna shida na ile huduma ya kusifu na kuabudu iliyoko ndani mwake. Kwa hapo ulipokaa hatuna shida na wewe, tuna shida na huduma ya Yesu iliyoko ndani mwako. Hapo ulipokaa wewe ni mhubiri, hapo ulipokaa wewe ni mtu wa kusifu, hapo ulipokaa wewe ni mfanyabiashara, hapo ulipokaa wewe ni mtu mkubwa, hapo ulipokaa wewe ni bosi. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hapo umekaa na mfanyabiashara mkubwa kuliko wote wa Makambako. Sisi huyo ndio tunayemtafuta. Tunatafuta hiyo biashara ili ilipe zaka, tunatafuta hiyo biashara ili ilipe kodi serikalini, tunatafuta hiyo biashara. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kuna watu wamebeba mission. This coin has carried a mission. Hii sarafu imebeba utume. Sio kwa sababu tunahubiri hivi hivi tu. Hatuwezi kuja hapa. Niliwaambia jana nimekosa mabasi, nimekosa usafiri nikapanda lori. Siwezi kupanda lori, halina mahala pa kuegemea, halina kufanyaje, nikaje hivi hivi. Kuna mfanyabiashara ninamtafuta, amepotea. Kuna mahala namtafuta, kuna mtu hapa namtajiri. Kuna tajiri namtafuta hapa. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kuna mtu tunamtafuta. Kuna kiongozi wa jumuiya tunamtafuta. Kuna kiongozi wa parokia tunamtafuta. Kuna kiongozi wa kigango tunamtafuta. Kuna mhubiri hapa tunamtafuta. Kuna mfadhili hapa tunamtafuta. Haleluya kwa Yesu Kristo. Tikisa jirani yako mwambie unatafutwa. Haleluya kwa Yesu Kristo. Ndio maana tunasema wewe ni wa thamani. Haleluya kwa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunachojifunza kwenye sarafu hii, tunajifunza juu ya kitu kikubwa cha thamani kama ilivyo ile harusi ya binti ambayo umebeba wewe. Na ndio maana mama alipoipata Akasema heshima yangu imerudi, heshima ya binti yangu imerudi, heshima ya familia yangu imerudi, heshima ya ukoo wangu imerudi, utukufu wa familia yangu umerudi. Hata wewe utakapopatikana, heshima ya familia yako itakuwa imerudi. Tunajua kuna baba umemtorokea nyumba ndogo, mke wako anakutafuta. Sio kwa sababu umeenda nyumba ndogo, lakini umeacha utume hapa wa kutunza watoto. Kwa utakapopatikana watoto watakuwa salama. Haleluya, haleluya kwa Yesu Kristo. Baba aliyepotelea baa, baba aliyepotelea nyumba ndogo, ameiacha familia yake pasipo na ulinzi. Tunamtafuta.
Amina. Warudi tu.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kama umekaa karibu na mwanamume hapo, mwambie wewe umepotelea wapi? Muulize tumekaa umepotelea wapi?
Umepotelea wapi wewe? Umepotelea wapi?
Kama kuna mwanamke amekaa hapo ameshikilia mume wa mtu, ajue kabisa ameshikilia usalama wa familia alikotoka huyo baba. Mwambie amwachilie. Kama umekaa karibu na mwanamke, mwambie achilia mume huyo aende. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hapa tunatafuta ulinzi wa familia, tunatafuta ulinzi wa kanisa, tunatafuta usalama wa nchi yetu, kwa sababu kuna kiongozi amepotelea mahala fulani. Tunamtafuta kwa gharama yoyote.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Funika macho yako.